Mwanzo, na GTI inategemea kuendelea kuwa na program za namna hii ili kuweza kutoa fursa kwa vijana wengi wa kike kutumia fursa walizonazo katika kukua na kushiriki katika vyombo vya maamuzi. Jumla ya washiriki 33 watapata fursa ya kukuzwa na waliotangulia katika fani husika kwa kipindi cha muda wa miezi 6. Uzinduzi huu utashirikisha washiriki wa programu hii ikiwa ni pamoja na vijana wa kike walioko kwenye nafasi za uongozi au wanaotegemea kuingia kwenye uongozi pamoja na wanawake viongozi katika sekta mbalimbali ikiwa pamoja na afya, uhandisi, CSO, wanasheria na majaji, wafanyabiashara pamoja na sekta nyingine tofauti. Ni wakati mwafaka sasa tutambue mchango wa wanawake katika uongozi, hasa kwenye vyombo vya maamuzi ili kuweza kuchochea maendeleo ya taifa kwa kuhakikisha wanawake wanakuwa katikati ya uchumi ili mipango yao ionekane na kuthaminika zaidi, kuwapa fursa wanawake waweze kuwa na ujasiri na kujitambua zaidi na kushiriki katika uongozi. Wanawake hususan vijana ambao ni zaidi ya 60% wakishiriki katika uongozi na hivyo kuwa na sehemu ya vyombo vya maamuzi, watakuwa washiriki katika uchumi wa nchi. Nchi yetu itaneemeka na kustawi. Pia mahitaji ya wanawake na watu walio pembezoni yatafikiwa ikiwa tu kutakuwa na ushiriki sawa wa wanawake na wanaume katika michakato ya kufanya maamuzi.
Kama mwenzangu alivyosema kwamba kwa kuanzia tumeanza na vijana na hii program ya mentorship itakuwepo iko online, na hiyo imelenga kwa vijana ambao wanaweza wakafikia mtandao. Lakini hii sio peke yake tu. Tuna program ya vijana wa vijijini ambayo nayo ndio kwanza tunaipika, tunajua karibu itatoka, ambao ni vijana wa kutoka kwenye vituo vya taarifa na maarifa, ambao nao watakuwa na makungwi ambao watakuwa wanawalea, wanawafundisha masuala ya uongozi katika vituo vya taarifa na maarifa. Kwa hiyo sio kwamba tumewasahau, hao ndio kipaumbele chetu kiukweli. Kwa hiyo tutakuwa na hiyo program kubwa tu ya wasichana katika vituo vya taarifa na maarifa. Lakini TGNP na GTI tuna program kubwa ya uongozi, vijana wa kike na uongozi, ambapo kama mnafahamu tumekuwa tukiendesha vilinge mbalimbali ambavyo vinakuwa na mazungumzo kati ya wamama ambao wazoefu na vijana, wanabadilishana mawazo, wanazungumza na wanapeana uzoefu. Hiyo ni mojawapo pia ya kulea, ni mojawapo ya ukungwi wa aina yake. Kwa hiyo tuna program mbalimbali ambazo zinahusiana na namna gani tunataka kuongeza vijana wa kike washike nafasi za uongozi na wanawake kwa ujumla wake. Na hii ya kusema kwamba hii ni ya muda maalum, ni kweli hii ni ya miezi 6, lakini sio kwamba ikiisha miezi 6 ndio itakuwa mwisho wake. Itakuwa ni programu endelevu kwamba baada ya miezi 6 tutakuwa na wengine, lakini tunaweza pia tukawa na awamu, hao wakiwa wanaendelea na wengine wakawa wanaanza. Kwa hiyo ni programu kubwa ambayo tuna wadau mbalimbali ambao tunashirikiana nao, na bado tunaendelea kutafuta wadau wengine ambao tutaendelea kushirikiana nao kuhakikisha kwamba vijana wetu wa kike wanaweza nao kushika nafasi za uongozi.